Utekelezaji. Kupanga ni jambo moja, tumemaliza kupanga, pamoja na kwamba ni mchakato bado unaendelea. Haya tuliyoyapanga haya tutahitaji kuyatekeleza. Tulipanga kwa sababu ndiyo dira na ndizo fikra zetu za tunapohitaji kwenda. Hatukumpangia mtu, tumepanga sisi wenyewe, na bahati nzuri au mbaya, kwa sababu Mungu naye sio Athumani, tunakwenda kuyatekeleza sisi wenyewe haya. Sasa nimetangulia kusema, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba kupanga ni jambo moja, kutekeleza ni jambo jingine. Kwa maana hiyo tuendelee kujipanga kwa ajili ya utekelezaji wa haya ambayo tumeyapanga. Hizi mbwembwe zote tulizoziona hapa za wawasilishaji zitakuwa hazina maana kama yale waliyoyatamka hapa hatutayaona kwa utekelezaji. Ninachokisema kwenu nakisema kwangu pia, kwa sababu na mimi nina jukumu na mchango mkubwa wa kuhakikisha kabisa kwamba haya tuliyoyapanga yanaonekana yakitekelezeka. Yake turudi hapa kusimuliana sasa mwakani kwamba jamani, yale tuliyozungumza, mitaro ile tuliyosema, kile kiwanja cha Yanga na kile kiwanja cha Simba tayari vipo au michakato yake inaendelea. Ndio vicheko na zile furaha na shangwe tulizoziona hapa zitaendelea kudumu. Kinyume chake itakuwa ni sahihi. Kwa hiyo nataka kuwatia tu moyo kwamba kufikia status fulani ni jambo jepesi, lakini kuilinda status hiyo ni jambo gumu. Lakini madamu tunaye Mungu na tunamwamini Mungu, madamu sisi tupo na tunaamini tutaendelea kuwepo, madamu kamanda wetu mwenyekiti wa kikao Zainab Kawawa bado tuko naye, pamoja na kwamba anajiandaa kuhamia kusogea hivi pembeni pale, lakini kwa sababu tunaendelea kuwa naye, tuna hakika kabisa kwamba utekelezaji huu unakuja utakuwa ni wa kishindo. Bagamoyo oye! Kwa hiyo uadilifu, tuweke upendo, tuyatekeleze haya kwa moyo. Hakuna mwingine tuliyempangia, ni sisi. Inawezekana sisi ndio wakuu wa taasisi hizo au ni wawakilishi wa wakuu wa hizo taasisi. Sasa tukarejeshe mrejesho sasa kwa hao waliotutuma. Lakini nimezungumza neno la upendo ndilo liwe chachu ya kutusukuma kutekeleza yale ambayo tumeyapanga hapa kwa uaminifu, na Mwenyezi Mungu atutangulie sana. Kujawa na utulivu, amani na usalama. Wananchi wale wakiwa wanahangaika wanakimbia kimbia kule, hawezi kulima vizuri, hawezi kufuga vizuri, walimu hawatafundisha vizuri na wanafunzi hawatasoma vizuri. Lakini tuwapongeze sana kamati ya ulinzi na usalama wakiongozwa na mwenyekiti wetu wa kikao. Hongereni sana amani yetu na kuhakikisha kabisa kwamba tuko salama hata leo. Tumepita kwenye uchaguzi vizuri na tunaenda kupata utulivu pia katika utekelezaji. Kusiwe na kikwazo. Wote nimewasikiliza vizuri waliowasilisha kwa maana ya mipango. Wametaja changamoto lakini wakataja na utatuzi wake. Usiwe chanzo au sababu ya matatizo kwenye jamii unayoongoza, kwenye taasisi unayoongoza, kwenye idara unayoongoza, lakini uwe ni chanzo na chachu ya amani, uwe ni chanzo na chachu ya matokeo mazuri, matokeo makubwa. Kwa hiyo bado tunahitaji matokeo makubwa kutokana na mipango hii.